Karibu Tuzo Online.
Hapa ni Salum Abakari Shua Boy, miongoni mwa wachezaji wa Yanga. Hakupata nafasi ya kucheza kule Rwanda, lakini ni sehemu ya kikosi ambacho kilisafiri na timu. Jonas Gerard Mkude akiendelea kusubiri wachezaji wengine wa Yanga, lakini pia Dennis Nkane upande wa pili hapa, yeye akiwa anaendelea kufanya miamala, pengine kubadilisha pesa na nini, baada ya kufika nyumbani Tanzania. Walikuwa ugenini, natumia pesa za ugenini. Unaporudi nyumbani lazima uwe na pesa za hapa Tanzania. Kwa hiyo wanaendelea kujiweka sawa, lakini tunaendelea kusubiri kuona wachezaji wengine wa Yanga wakiwa wanaendelea kuwasili hapa airport baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya AL MERRIKH. Rwanda walikuwa na mchezo dhidi ya AL MERRIKH ambapo waliweza kupata na golikipa wa Yanga Twalibu Msheli akiwa na Kibwana Shomari, lakini pia Dickson Job, mmoja ya marafiki watatu hawa wametoka Mtibwa Sugar pamoja na kwenye timu ya Yanga wamekuwa mara nyingi utawaona pamoja, lakini pia striker Chuma Hafiz Konkoni, mtu kweli kweli huyo hapo naye akiwa anawasili hapa kutoka Rwanda ambako Yanga imeendeleza rekodi yake ya kupata ushindi kwenye viwanja vya ugenini kama ambavyo ilifanya msimu uliopita. Zawad Mauya ambaye yeye anavaa jezi namba 20. Mkude alipoingia katika kikosi cha Yanga alitamani sana kuwa na jezi yake namba 20 ambayo ni kama brand yake, lakini Zawadi Mauya pia naye akasema ana historia kubwa sana na jezi yake namba 20. Kwa hiyo yeye akaona hapana, hawezi kumkabidhi jezi namba 20 Jonas Gerard Mkude. Lakini pia Khalid Aucho na Crispin Ngushi ni sehemu ya wachezaji ambao wanatoka kwa hivi sasa. Unaona akiwa anapiga stori mbili tatu. Pia nilikuwa nakupa mkasa wa Zawadi Mauya ambaye yeye Jonas Gerard Mkude wakati anatambulishwa, na huyu ni Gift Fred ambaye yeye amekuwa gumzo kwelikweli baada ya ile taarifa ya Yanga ya kusema ameitwa timu ya taifa, lakini baadaye hakuungana na kikosi kwenye msafara wa mwisho ule. Akazungumzwa kweli kwamba Yanga wamedanganya maneno ya hapa na pale, lakini huyo ni mwamba Stefan Azizi Ki akiwa naye anawasili. Alikosa nafasi nyingi sana kwenye mchezo dhidi ya AL MERRIKH, lakini alitoa moja ya pasi bora sana sana, goli la Clement Mzize, na huyo ni bull striker Kennedy Musonda, naye alifunga goli la kwanza la Yanga dhidi ya AL MERRIKH ya Sudani, lakini walichezea pale Rwanda. Na mkasa wa Zawadi Mauya ambao nilikuwa na kusimulia kwamba yeye aligoma kumpa jezi namba 20 Jonas Gerard Mkude ambaye wakati anatambulishwa clip yake ya kwanza kabisa ile alitambulishwa akiwa na jezi namba 20, lakini baadaye Zawadi Mauya akaona hapana, hawezi kuchukua jezi namba 20 kutokana na historia ambayo nipo nayo. Na Zawadi mwenyewe ndio huyo ambaye anapita hapo akiwa anaenda kusalimiana na shabiki huyo, lakini akionekana kufahamiana, anapeana hai za hapa na pale. Na huyu ni Clement Mzize, bwana mdogo ambaye amekuwa sehemu ya wale ambao walifunga kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya AL MERRIKH kule Rwanda. Goli lake la pili, asisti tamu kutoka kwa Stefan Azizi Ki ikamfanya kuandika bao la pili kwa Yanga, japokuwa alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikosa nafasi nyingi kwelikweli kwenye mchezo ule.
Na huyo ni Farid Musa Maliki, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama beki wa kushoto, lakini pia kuna muda anacheza kama winga, na winga ndio asili yake zaidi, lakini pia Jezi Ducapel Moloko, winga wa kikosi cha Yanga, lakini pia sehemu ya benchi la ufundi nyuma yao kabisa kule unamuona Maxi Nzengeli, yeye ameamua kutia zake prova, hataki mambo mengi, lakini sehemu pia ya uongozi wa Yanga na benchi la ufundi wao wakiwa wanashuka. Farid Musa yeye ametulia zake, naye kaenda pale kuhakikisha mambo anavyoenda nyumbani basi mambo yawe shwari. Na wachezaji wengine ambao wanaendelea kuwasili Yanga baada ya mchezo ule watakuwa na mchezo wa marejeano hapa nyumbani dhidi ya Al MERRIKH, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Na baada ya hapo kama watafanikiwa kupata ushindi basi watakuwa wameenda kwenye hatua ya makundi, hatua ambayo hawajafika kwa zaidi ya miaka 20. Djigui Diarra, golikipa wa kikosi cha Yanga ambaye yeye ameondoka na clean sheet kwenye mchezo dhidi ya Al MERRIKH kule Rwanda, na unaona askari huyo pia akiomba picha kidogo na screen protector Djigui Diarra. Mapenzi hayo ya askari, licha ya kuwa yupo kwenye majukumu yake, lakini anamkubali pia Djigui Diarra. Kwa hiyo anaona isiwe kesi apate selfie kidogo, lakini wachezaji wengine wakiwa pia wanaendelea kuwasili. Nickson Kibabage akiwa ameongozana na Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji wenyewe wanamuita hivyo wachezaji hao wa kikosi cha na wachezaji wa Yanga hao wakiendelea kuwasili. Metacha Mnata, golikipa wa kikosi cha Yanga.
Safi kabisa.
Hapa wanapowasili hapa wanapotoka wachezaji.
Kwenye maiki. Maiki yangu iko hapa
Na wachezaji wa Yanga hao wakiendelea kuwasili. Metacha Mnata, golikipa wa kikosi cha Yanga.
Safi kabisa.
Hapa wanapowasili hapa wanapotoka wachezaji.
Kwenye maiki. Maiki yangu iko hapa.